Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu iruti. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii simu hapa.
Onyesha wageni aje church.
Wageni wa gani?
Mwache kupigana, mwezi pigana ukiwa
Wageni wa gani? Wewe.
Si muoni tuko na mgeni hapa.
hivi.
Wewe kwanza pia usiongee hapa.
Simba.
Usiongee hapa. Wewe umeharibu hapa.
Mwezi pigana.
Haya, haya.
Kuja hapa na maneno yako hapa. Wewe ndio umeharibu hii boma wewe.
Unataka kunitukana sasa?
Wewe tena kwa bwana yako uko huo mluya huyo.
Hata heshima tumekosa huku.
Hata labda ni wewe ulimuua wewe.
Huyu amekuja kuangalia
Haya,
Wewe ndio uliua bwana wewe.
mimi.
madhe unasikia sasa?
Kwa sababu wewe una
Wewe ndio uliua bwana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
vile tumekuita hapa ni kwa sababu wewe ni mama yangu, na vile umeona watu wamekaa wengi hivi, kuna jambo, na hiyo jambo ni sababu yako. Ndio nikapigia simu kutoka nyumbani na Spora, ndio nikakuja kujua mambo inaendeleaje. Kwa hivyo tukiendelea sana, nataka kuuliza huyu unamjua?
Ah, shosho hata kubembeleza huyu.
Mm.
Hata kumbembeleza. Hii ni kesi ya ujinga iko hapa.
Eh, eh,
Huyu ni nani wewe? Huyu ni nani?
Shiko kwani unijui wewe?
Huyu ni nani?
Shiko unaulizwa.
Unijui?
Siongee.
Si uketi kwanza, mi usinihande.
Ongea vile unakuwa na mdomo kubwa sasa ongea. Huyu ni nani?
Usinihande, wewe si baba yangu.
Mimi si babako.
Hebu kwanza keti.
Mimi ni bro yako mkubwa.
Wewe usianze kunipoint hivyo.
Unasikia? Huyu nani huyu?
Mi usianze kunipoint.
Hebu tuambie.
Kaa chini Shox kwanza, si ningoje Shiko kwanza ajibu swali.
Wewe ulienda kununua mtu kama maembe. Kwani kuomba hiyo siku jua ni kon wanakukon?
Shiko kwani unijui mimi?
Wacha Shiko kwanza ajibu swali. Ameulizwa na madhe
Hapana.
Sujibu shosho mimi ni nani hapa?
swali.
eh.
Yaani hizi story hazikuwa zimeisha aje?
Si mimi nimeuliza wewe ni nani? Huyu ni nani kwako?
Si unaulizwa na shosho.
Anti, mi nimekuuliza kwa simu kama ni ile maneno na uniambii.
Sasa unajua kuna mambo siwezi kuambilia kwa simu. Sasa hebu ona ile fujo amekuja nayo.
Ni maisha yako.
Shiko kuanzia
Si ni wewe umesababisha.
Ni maisha yako.
Ni wewe
sasa
Hii ni maisha yako, si ndio?
umesababisha.
kuanzia jana Shiko nimejaribu kukuuliza hizi mambo na uniambie.
Ngoja, hii ni maisha yako. Hii ni maisha yako hii. Hii ni maisha yako.
Tulikuwa tumesema hii story inafika hapo mahali
Hamjakuja hapa kupigana,
Hapana, hii ni maisha yako.
ilifika jana.
ongea vizuri.
Jibu shosho yako swali kwanza.
Huyu, hizi ni malaana nataka kukuletea hapa.
Shiko, wewe
Hata hakuna shida
Bwana
nimekuuliza huyu ni nani
kubwa.
ya pasta.
na hujanirudishia.
Pasta. Bwana ya pasta.
Nimekuongelesha wewe. Achana na mimi.
Hii ni maneno gani malaana nataka kukuletea hapa hivi?
Hebu kwanza achana na mimi.
Wewe ni bibi ya pasta.
Wewe ndio baba, wewe ndio baba yangu.
Wewe, na usiniongeleshe upuzi mimi wewe.
Msipigane hapa kwa sababu vile maneno tumekuja kuangalia kuongea
Wewe, usiniongeleshe. Ni nataka
Ai,
si
Unaongea
kuongea hapa.
maneno mabaya.
hivyo wewe
unaona tuko na mgeni.
Nikuulize swali.
ushawahi hata zalisha mtoto tuone?
Karis ni nani kwako? Sasa huyu ni bwana mwingine. Kwani wewe mimi na ushago kusaidia shosho?
Mimi niko na bwana.
Mkaanza huku hivi kupanga mambo za umalaya na mama yako hapa.
Mimi niko na bwana.
Ni ukweli.
Usinitusi.
Ni ukweli.
Usinitusi mimi.
Sasa unataka kuonyesha wageni aje
Mimi
Wageni wa gani?
church.
usinitusi.
Wageni wa gani?
Mwache kupigana, mwezi pigana ukiwa
Wageni wa gani? Wewe.
Si muoni tuko na mgeni
hivi.
Wewe si baba
hapa.
Wewe kwanza pia usiongee hapa.
yangu na wewe si baba yangu.
Usiongee hapa. Wewe ndio umeharibu hapa.
Mwezi pigana.
Haya, haya.
Wewe kuja hapa na maneno yako hapa. Wewe ndio umeharibu hii boma
Ah,
Unataka kunitukana sasa?
wewe. Wewe tena kwa bwana yako uko huo mluya huyo.
Hata heshima tumekosa huku.
Hata labda ni wewe ulimuua wewe.
huyu amekuja kuangalia
Haya,
Wewe ndio uliua bwana wewe.
mimi.
madhe unasikia sasa?
Kwa sababu wewe unakuja
Wewe ndio uliua bwana. Nakuja hapa kukuharibu maneno hapa. Wewe ndio unaharibu hawa watu wote vichwa.
Kwa hivyo sasa wewe ulienda kukaa na shosho yako ushago, ukakaa kama
Kumsaidia kazi. Shosho hapo anasikia vizuri na alikuwa peke yake.
watu wa ushago.
Si mlishindwa kumwandikia mtu wa kazi?
alikuja kwa sababu mimi niko peke
Uoni hapa ni town?
Hapana, mlishindwa kumwandikia mtu wa kazi.
yangu.
Si mlishindwa?
Hebu kaa chini kaa chini.
Sasa unaongea kama nani?
Wewe.
Huku hatukaangi hivyo, kaa chini na
Sijui
Unaongea kama nani?
ukuwe mpole na unaheshimu mgeni
mtaenda kwenyu.
Unajua hata
tafadhali.
Mtaenda kwenyu.
heri mimi niko na bwana na nimezaa mtoto. Wewe unafanya
Uko na bwana wangapi?
Haya we.
Uko na bwana wangapi wewe?
nini huku? Hata baba yangu anaweza furahia nini?
Oh, hata utaongezwa mwingine bwana, utaongeza mwingine.
Ni sawa, ni sawa, maisha si ni yangu.
Wewe, kumbe mlikuwa piga malaya hapa na mamako.
Na mimi usinitusi.
Hivyo ndio iko.
We.
Utafanya? Mimi ndio big brother hapa.
Hebu kwanza tuletee msichana hapa ndio tujue unakuanga mwanaume kamili.
Na wacha nikwambie kitu moja yenye nyinyi hamjui. Unaona hii boma? Hata wakikufa kila mahali.
Hapo hamwezi kuja kupigania hapa.
Wewe
Tunasema muongee polepole, wachana na
Usinipoint.
nimekuambia
Shiko.
Mashoka, si ukae chini basi
Huwezi
Usinipoint.
tuongee.
wapigania nyinyi wote.
wewe.
Kwani mnakuanga na shida nyinyi wawili?
Wawili
Hapana, hizi ni
You have any problem?
mnakuwaga na shida.
What's
malaana gani anatuletea hapa?
Laana za nini?
Ako na bwana ametolewa mahali na mahali pengine. Sasa huyu tena ati ni pastor.
Wewe na pastor uko ni huko umeomba, uoneshe na roho unakoliwa na mama.
Ngai, mwadhani.
Hiyo siku huko umeomba.
Niliomba.
Na ni nini ulipotezwa hivyo na roho?
Ndio nimeonyeshwa hapo na wawili.
Huu ni mtu wa kuoa.
Ati
Sasa
Sasa huyu ni nani huyu sasa?
ulionyesha uko na wawili na ukakuja kuleta
Maave.
okay.
mali hapa.
Wewe unanihada kwa nini?
Nikileta macho
Kai.
Mali alikuwa na mimi kwa sababu mimi ndio brother mkubwa hapa.
Mali.
Kuna kitu yako imekuliwa.
Hata dada ajui, ako Uganda ajui.
Kuna kitu yako imekuliwa. Ni sawa. Na huyo ndiye babangu.
huyu familia kama hata
Wewe
Mnakula pesa na mamako
kanasikia.
hakuna kitu
hapa.
Hata kuelewana yenyewe kuelewana.
unamaanisha kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo, acha nikwambie.
Hata ulileta mali
Wewe si wewe babangu.
Mtaona.
Si wewe mume wangu na si wewe baba
na wewe hukujua hapa kuna mtu mwingine ameoa.
Hata Karo anajua hapa ndio home.
yangu. Ni sawa.
Karo wetu mdogo.
So, excuse us.
Kwani wewe ndio nani wewe? Wewe mtu wa kuolewa na watu 50.
Ni sawa, wewe uko na bibi.
Shosho.
Hata
Wewe.
Watu 50 wa gani?
nishawahi kuona hapa unajua hata kutongozana.
Ni watu 50 wa gani unaongea juu yake?
Hadi Karisi.
Karisi mgani? Shiko unaolewa na Karisi ama unaolewa na huyu?
Karisi gani? Wewe hujui.
Mukule kwaria.
Shiko.
Kazi yao ni kukula pesa
Mukule kwaria
Maisha ni
hapa.
kana sema
yangu.
Maave, tareke Shiko atwire.
Ai.
Maisha ni yangu.
Wacheni Shiko atuambie anataka kuolewa na nani.
Shiko sema unataka kuolewa na nani?
Ongea.
Shiko tuambie
Ongea.
Na hii mali ya huyu ya pasta mtarudisha aje vile mlikula na mama yako.
unataka Karisi ama si huyu ndio bwana yako? Hebu Shiko ongea.
Kama wakuoa
Sasa
Shiko.
bibi.
Shiko ongea.
sasa nikuulize kidogo
Mlikula mali ya pasta na mama yako kwa nini?
Hiyo pesa 300,000 ndio mlikula huu mzee mumkono.
Mkono.
Huyu ni kijana si
300,000
Huyu
mzee.
ushawahi shika hata 50,000?
kijana wewe ungeona hapa unakoniwa na watu
Hai.
Ushawahi shika hata 50 wewe?
300,000. Na ni mimi, mimi utafuta kazi, mimi utafuta do.
Wewe. Unajua so
Hebu Shiko simama na msimamo.
Na naangalia shosh.
Simama na
Peleka huko.
kwanza
Kwanza hata sijui
msimamo useme
kuonyesha.
unaongea nini, wewe ndio umeharibu
unataka kuolewa na nani.
Unaona ile siku,
huku. Wewe ndio umetuharibia huku hata.
Mnaforce Shiko aolewe na mtu hataki kwa nini?
unaona ile siku nitakuona na
Ungekaa huko kwenu huko.
Usipigane
Wewe.
Shiko anataka kuolewa na
kwa sababu wewe
Kwanza wewe.
Solomon.
Wewe
Hai.
Shiko, makosa yako ni kuwa na wanaume
ungekaa huko kwa bwanako huko kwa Luya huko.
Kwani hapa ni kwako?
watatu.
Hapa ni kwetu, kwa mamangu, na babangu.
Ni kwa mama yako, mama yako ni sister yangu, usisahau hivyo.
Wewe kujua.
Na mama yako ndio ameniita.
Mimi ndio kijana hapa peke yake.
Kwa nini kukuja kumkalisha wakati alikuwa mgonjwa?
Nani mwingine amezaliwa hapa kijana?
Kwanza uniheshimu wewe.
Juu mimi siko naangalia shosho.
Uniheshimu.
Shosho alikuwa mgonjwa, nani alikuwa anamwangalia?
Unafaa kukaa na shoshu angalie shoshu, sio wewe na shoshu angalie shoshu na mimi
Na wewe unakoniwa aje na watu kama wewe? Wewe angalia hii sura uone sura mbaya.
unaenda
niangalie mama yako.
Hii
kukaa na shosh unakuwa
Kwani
sura gani
kama yeye.
Na ni wewe mwenyewe umejiingiza, na ndio
ya kukona hapa? Yeah.
Okay, Shocks,
unaonaga ni mzuri kwenda
Yeah.
mnaongeanga hivyo.
taratibu.
Simuongee mwelewani.
Yeah.
Mnaongeanga, tunaongeanga hivyo.
Huyu hamwezi sikizana na yeye, juu hajui kuongea.
Taratibu.
Mimi usinipoint.
Wanaume ndio wanajua kutafuta
hapana, nyinyi ndio mnakuja na
Sawa,
peke yake hapa.
makelele.
unaona ile siku nitakuona umetongoza mwanamke hapa kwa barabara, ndio nitakutambua.
Ni mgani nimetolea mahari nikakosa kumuoa?
Hauna utoe wapi?
Wewe pastor, sasa uko na pesa.
Utoe wapi? Hauna, hauna.
Usikia. Josh, hii ni story ya ujinga, hii ni kesi ya ujinga. Yeah? Wacha niwaache hapa na wajue hapa ni kweli.
Shocks. Shocks, hapa kaa chini
Yeah?
Hapana.
vizuri, kaa chini tuongee.
Lakini kwanza
Hapana.
Huwezi toka hapa na hasira hivyo.
Usisahau kama sahii baba yako hayuko, wewe ndio mwanaume hapa.
Okay, tumekuja hapa shosho, hata tumeheshimu
Tunakuja.
Sasa ukiondoka lazima tuongee
shosho.
Mimi sitaki mgombane,
tusikizane show.
Kama mimi ndio mwanaume mbona
nataka tuongee
Na
hawakuniambia?
Mbona unakuja na mdomo?
ndio sababu
Ni wewe baba yangu hapa.
Ulikula pesa. Ulikula 300,000 huyo jamaa hapa.
nimewapigia simu mkuje na madhe.
Hata nyinyi wote mkinikalia,
Kuna pesa yako ilikuliwa?
Utamlipa.
Hakuna pesa yako tulikula.
mtajuaje mtu mzuri?
Mtamlipa huyu jamaa pesa yake. Mtamlipa hiyo pesa yake.
Shiko.
Mnafikiri nani anamlipa?
Shiko, mlitoa wewe wakati ulileta mahari huku, unajua that kuna ndugu
Nani anamlipa?
Kuna brother mwingine mkubwa
mkubwa.
niliambiwa brother yake ameenda kwa shoshi. So mamake akachukua
kwa show.
Washosh kufanya nini?
mali.
Alikuwa anakalisha, huyu ndio anakalishanga madhe, haizi acha
Kwa show. Oh.
Yeah, huyu anakalisha mazao nikaambiwa Shiko amesema.
madhe.
Na hawezi kupigia simu.
Ndio kwambia kimbilio kwa mimi sikia. Kwani hata mazi.
Na hawezi kupigia simu akakuja, na kama vile nimepigia nikakuja.
Sasa madhe ungebaki
Kama
Saa hii tumekuja aje?
na nani?
Tumepigiwa simu.
ningebaki na nani kwa nini? Sasa saa hizi tumekuja naye.
Si mlikuwa mkuja date 27 harusi.
Hakuna kitu kama hiyo, maana hiyo harusi mkipanga sisi hatujui.
Harusi ya 27 tukuja 26.
Na Shiko hawezi olewa mara
Hiyo upuzi hapa.
Tunawapanga.
tatu. Ako na bwana mwingine
Shiko anataka bwana mmoja tu na ni
Ya harusi.
Sasa anauliza,
huyu Solomon.
Mgani?
niko na swali, nani ataamua maisha yangu venye itakuwa?
Ameamua hivyo. Yeah.
Ni yako.
Nyinyi
Hata kimalana kwa iboma.
Jiamulie Shiko. Ni Shiko anajiamulia.
Uende ukatafuta mabwana zako ukiwa na huko kwa hawa watu.
nishaikuwa
Hapa ni kwa mzae hapa, unasikia?
kama ni mzae si wewe.
Usiletee aibu hapa.
So
Dada anajua kuna harusi inafanyika hapa.
inafanyika hapa.
hiyo si shida yako.
Ajui.
That's not your problem.
Tena kile kinafanya tukose
Na usinirushie mdomo
Kuna
kuamini mambo ya
wewe.
pesa yako imekuliwa.
Shiko ni kwa sababu
Usinirushie mdomo wewe.
Kuna pesa yako imekuliwa.
Hebu ambia huyu anyamazie huyu wewe.
Tunaweza nyamaza basi tuongee tafadhali.
Naenda kubomoa
Tuelewane
ni kwa
hapa saa hii.
sikia.
sababu huyu Shiko
Shocks, tunyamazeni tuongee tu tuongee.
Kana huyu ni jirani.
alikuwa na bwana mwingine wakazaa naye nani huyu ni
Sasa shosho.
Brian ni wa Solomon, si ndio Shiko?
Sasa shosho mbona una
Brian kuzaa na yeye akiwa shule, alikuwa college 19, akazaa mtoto 2019 akapata mimba ya mtoto akiwa college huyo Brian.
Brian ni wa Solomon.
Sasa tena vile amefanya hivyo yote, huyo akaleta mali. Hiyo mali tulichukua tukakula.
shosho.
Huyo bwana ya kwanza. Wa pili ni Karisi. Tena ameleta mali tumekula. Sasa tena bado kurudi
Sasa shosho unaleta stori zote kwa stranger.
Ah, nyamaza shosha ongee wewe.
kusikia ati tena wewe umekuja umeleta mali hiyo sikujua, wamekula na mama yake mpaka tukashangaa kwa sababu hakujua.
Nyamaza. Hata baba yetu unajua tuko na baba, hata yeye ajui huko kama yuko.
Niliambiwa baba kwa Uganda.
Hakujua. Sasa ndio
Wewe ushai meet baba yao.
Hapana.
basi tunaona
Sasa ulikuwa unaleta nani mahari?
Unaweza letaje mahali penye
Mimi nilikuja hapa mama yake tukipatana hivi kwa anasema papa anakuja siku fulani utakuja kumuona, nikuja simpati.
story yake si mzuri.
Shiko na mama wako na deal.
Unaona wako
Sasa mnajua nikaamua hii
Lakini unajua
Shiko ako na ukora.
kesi haiendelei, mnajua
Sasa
hapana.
Shiko
itaendelea.
akaange kazi na nyinyi mnapiga ukora hapa.
na Spora wako na ukora wote wawili.
Solomon alitoa mali kwa sababu mtoto ni wake, Brian ni wa huyu kijana.
Na ndio nimesema ndio tujue Brian ni wa pasta kama akirudi kama ni kwa vile amuoi,
Na ndio sababu ametoa mali. Shiko, mtoto ni wa nani? Si uambie.
Si hao ndio
hatuwezi kubali amuoe.
Brian ni
wanajua sasa.
Ingefanyiwa DNA.
ule bwana Mjaluo huyo Brian. Ule jamaa Mjaluo ule.
Umeita Shiko nini?
Shiko tumemuita aamue anataka kuolewa na nani.
Shiko umemwita nini?
Juu maisha ni yake, mwezi muamulia.
Maisha ni yake.
Okay.
Shiko sema.
Shiko nataka kuoleka na
Sasa mnajua huyu na yeye ako na kiherehere, ni kama maisha ni
Unataka kuolewa na nani?
Ina kielele, mimi ndio mkubwa hapa.
yake. Mtoto ni wa nani?
Unanipea heshima.
Mtoto ni wa nani?
Kuja
Na
Mtoto ni wa huyu jamaa.
pole pole.
bwana wa kwanza.
Ni ule jamaa wa kwanza, ule jamaa akiwa kwa
Mkuje pole pole atuambie.
Huyu Mjaluo.
Nakuuliza, unajua mtoto uzaliwa aje? Uko na hata mwanamke nishai kuona na yeye. Na sasa unakuja kuleta kiherehere hapa, ujui mtoto uzaliwa aje, anavaa nini, anakula nini?
Kiukweli umekoniwa bro, umekoniwa bro. Huyu akona mtoto ni wa huyo jamaa.
Kuna pesa yako imekuliwa.
Akiwa college ndio alipata huyu mtoto. Na alisomea huko Kisumu.
Mtoto
Sho, shabu ambia huyu aninyamazie.
So na ndio maana babake ni Mjaluo.
Auntie
Mjaluo.
Kwa kijana ukimwangalia uone ni Mjaluo,
ambia huyu aninyamazie.
Waone ni Mjaluo.
unakoniwa koniwa wewe.
Auntie ambia huyu tuheshimiane.
Nimekwambia tu wacheni tukuje Shiko pole pole atuambie ukweli.
Watu kama hao. Ndio maana nakwambia hapa hakuna kesi.
Tumchukue polepole aende wapi?
Juu inaweza kuwa by the way sisi wote tuko kwa giza.
Tunamchukua polepole Shiko aende wapi?
Hata mimi madhe nataka kujua ukweli.
Aende wapi?
Hapa hakuna kesi hapa.
Sawa, unajua
Tunajua ukweli wa nini?
Atuambie ukweli.
nitafanya nini? Mimi nitanyamaza,
Tujue ukweli wa nini? Na Shiko
Wewe
mjiongeleshe. Tuone vile mtasolve hii
ameshaharibu boma.
kwanza
kesi.
Wewe shosh fanya hivi.
unaona huyu
Anataka kutengeneza
Wewe auntie,
ndio shida hapa, huyu ndio shida hapa,
boma.
wewe auntie.
huyu ndio shida hapa.
Fanya hivi. Shiko hebu tuambie hapo. Wewe sasa ndio wewe ndio umeleta maneno.
Kwanza uambie huyu aache kiherehere ya kushinda hapana ananiongelesha.
Na usiniambie niko na kielele wewe, unasikia nakugonga, wewe, nakugonga vibaya sana
Ni wewe baba yangu. Nitaribu, karibu kama
Ah, wewe sana.
wewe.
umenioa.
Nitamwekelea, usinitusi wewe.
Wewe ndio bwanangu. Eh?
Haya, wewe unijui.
Wewe
Shiko.
Nakugonga.
jaribu.
Shiko wewe heshima hata brother yako mkubwa.
Sasa hakuna haja ya vita.
Kuwa na adabu hata heshima huyu.
Kwanza ajiheshimu ndio nimheshimu.
Hata sijui ulikuwa unapeleka na yeye wapi mtu kama huyu.
Mtu ujiheshimu kwanza ndio aheshimiwe.
Unasikia vile mdomo yake ni kubwa? Hapa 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 hapa.
Shiko mwenyewe sasa amua utaenda na nani, kwa sababu utaolewa na nani.
Wewe unajua?
Huyu lazima mrudishe vitu yake mlikuwa na mama yako, kwa sababu mlikula bila kunijulisha. Na tena mjue tujue ni nani wewe unataka kuolewa na nani. Hiyo sasa ndio tuna make tutaanza kusema ni huyu.
Shiko sema.
300,000.
Na tena kitu ingine ile tunataka
Ni yako.
Wakora.
tuseme, vile
Ni yako hiyo.
Yaani mimi ni wezi mama.
anataka akisema anataka kuolewa na nani,
Nishaishika hata 10,000.
Yaani mamako ni wezi.
na huyu amesema hataki hiyo doo yake ile nini harusi.
Wezi.
Amesema tutaongea tukubaliane.
Amesema hakutaki,
Huyu hajasema hivi, amesema kama mambo ni hiyo hataki.
Tutakubaliana Si ameuliza Shiko anataka nani, si ndio?
Hakutaki.
Aliona message kwa simu,
Hizo ni malaana.
Solomon, si nataka kujua Shiko anapenda nani?
Unaona?
Wacha asema nataka nani,
Shiko sema.
Uko naye ana text wanaume wengine huko nje.
lakini mimi sitaki mambo yako.
Huyu ni mtu aina gani huyu?
Shosho asikie mwenyewe.
Hebu ambieni huyu kwanza aninyamazie.
Ana text wanaume
Sasa hawa ndio wametuma
Ambieni huyu
na kona bwana.
ugeuke.
aninyamazie.
Kwenda.
Hawa ndio wanatuma ugeuke.
Usilete laana hapa.
Na ni msichana
huyu na huyu
Okay, fanya hivi.
Usilete laana
wanaulizana nini?
unapenda Shiko wewe?
hapa. Hizi ni malaana. Sio huyu ni
Iya.
Shiko, nilikuwa
malaana.
Haya, hii ni laana.
napenda Shiko lakini sasa simpendi.
Hizi ni laana.
Wacha Shiko aongee Shiko.
Hawa wanakuanga hivyo.
Hebu fanya hivi Shiko.
Kwanza Shiko wacha nikuambie. Ile kitu ilituma Shiko aliniambia na alikataa kuita brother yake sana sana. Anajua huyu hawasikizanangi. Juu huyu anatakanga kucontrol maisha ya nani?
Kwanza akisikia pesa.
Ndio sababu aliniambia auntie,
Kwanza akisikia pesa.
Pesa gani?
hakikisha watu tutawajulisha siku ya nini karibu na harusi.
Pesa gani hiyo?
Sasa isikuwe hiyo kuongea ndio inatuma ati wewe ugeuke. Wewe tuko tumesikizana. Shiko akisema ni wewe anapenda, harusi iko. Si ndio?
Nimekwambia huyu ndio shida hapa hata huyu. Huyu ndio hata shida hapa.
Shiko ndio kuamua.
Huyu si unaona ameambia mama potee, ameambia mama potee.
Harusi ni ya Shiko, sio ya huyu.
Unaona juu amejua unakuja na tunakuja.
Sasa wewe unanitetea na hapa ni wewe umeuza hii mtoto.
Unaona huyu sasa amefanya mama kapotea ndio hii story ijifiche.
Hapana, mama atakuja.
Unaona mama sijui.
Gashoka, kwani uko na shida na kila mtu?
Hawa wawili ni shida.
Si ndio? Hebu niambie.
Spora anatakaga kukula na hawa,
Hawa wawili ni shida.
Sasa huyu amekosea
So nakulanga hiyo pesa
anakulaga na hawa.
wapi?
pamoja.
Huyu amekosea wapi?
Madhe
Anakosea.
Na
Huyu
huwezi sema hivyo.
huyu ati anatuita harusi 26 ati ni 27.
kulaga na hawa,
Na mimi ni brother yake. Huyu ni mtu aina gani?
na mimi ni shosho yake.
Huyu ni nani sasa huyu?
Nitavaa nguo ya harusi aji.
Unajua
26 and 27.
Si tunajua size.
unafaa
Mimi kwanza ndio nimesimamia hizo mambo zote. Hata nguo ni mimi nimepima.
Mimi haezi ni laani huyu mimi.
Size hawa nawajua.
Haezi ni laani. Haezi weza kunilaani.
Ama wewe surprise inakuanga aje? Ukitaka kusurprise mtu,
Anafanya ukora anilaani aje, hata Mungu hawezi kubali.
saa laana imetoka wapi sasa?
nani analaana?
What are you talking?
Nani anatoa laana?
Haezi ni laani. Mimi hawezi laani.
Kwani Gashoka kwa hii nyumba anaelewana na nani?
Anafanya ukora.
Umesahau shocks ati hata wewe na mama yangu mlikula ya Karisi na sisi hata hatujaleta shida.
Mimi ndio nimesimamia hapa. Juu hapa ni home na dada yuko.
Bora msichana amue anataka kuolewa na Eh?
Kama dada yuko, who is the man of the house?
Anti wacha, anti nyamaza huyo aongee.
Sijapewa hata sijapewa respect. Hawezi niita waniambia aje. Hata si mahari sana waniambia aje. Kuna mtu anatuma nini request. Anataka kuoa nani? Kuoa sisako. Ako ka respect tu kadogo.
Haya.
Hiyo tu.
Sasa kama kurespond ni hii, hata kama ni wewe surely unaweza muita mtu kama huyu?
Ni sasa mimi nikuombe ruhusa. Jue ni nani?
Juu baba unamuona hapa.
Hai.
Hakuna shida. Baba yangu huwezi mreplace.
Aha. Na kama angekuwa nani angekula mahari si mimi.
Ukule ya nani? Jaribu hata kidogo hivi.
Mimi nasimama kama babako, simwambie huyu.
Huwezi. Baba ya
Nasimama kama baba yako.
Simwambie huyu.
Kwa sababu ndio mkubwa kwenu.
Shiko, fanya hivi, Shiko.
Mimi ndio mkunyu mkubwa hapa.
Usiage hivyo Shiko.
Unaniambia nini?
Lakini anafaa hata yeye kukuwa na bibi ndio at least aheshimike, aongee mbele ya wazee.
Lakini miaka yake haijafika,
Aongee mbele ya wazee.
Miaka yangu ya kuoa bado sijafika.
Si ni mzee kuliko Shiko?
Sawa.
hajafika.
Anafaa kumwonyesha example.
Huyu ameolewa ama ni
Mungu
Si ninyi
anaenda akitafuta?
hajaamua.
Huyu si anaenda akitafuta wanaume na watoto.
mnazuia aolewe, ndio huyu bwana amepata, simwache aolewe, awaonyeshe example.
Huyu ni anaingia anatafuta. Huyu anatafuta wanaume na watoto wa huko nje.
Shiko, huyu msichana nimemuadvise sana.
Kuna ameolewa? Ameolewa.
Shiko.
Nimemuadvise sana, ni nyinyi mnazuia asiolewe, ndio
Ameolewa na nani? Huyu ameolewa na nani huyu?
Shiko, hivyo ndio mnaishingi na brother.
huyu bwana. Pastor kwanza.
Huyu ameolewa na nani huyu?
Pastor.
Huyu ameolewa na nani?
Ndio huyu pastor hapa
Pasta
Hapana.
bwana.
amemuoa ama hata anakuja kudai, anakuja kuchukua mahari yake.
Si ni nyinyi mnazuia. Ninyi mnazuia
Mwadhani.
Kila watu watakuwa
asiolewe.
Sasa iko
wakikuja
Fanya hivi.
hivi.
kudai mali.
Wewe na mamako.
Kila siku watu watakuwa wakikuja kudai mali.
Sikia nikwambie Shiko, fanyeni hivi.
Sasa unataka kutusi hadi mama yetu.
Nani? Wewe na mama yako. Mwende mtafute hiyo 300,000 mkuje mulipe huyu.
Unasema mama yake na ni wewe, hata wewe ni mama yako. Unasikia sasa hata heshima.
Shucks, mama yake si mama yako.
Ni mama yangu lakini hata yeye ni mtu aina gani?
Unasikia hata heshima hana huyu.
Hiyo ni mambo gani wanapanga hapa na yeye?
Unasikia hata heshima hana kwa mama yake.
Hata dad haizi pigia dad simu mwambie ni aje. Mzee hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi, ukikuja tutatua. Mzee aseme yeye sawa.
Haya.
Anamheshimu.
Amuheshimu.
Wanapanga na huyu mambo.
Wote wanakula pesa. Na Spora
Wanakula do.
Lakini si ni mtoto wake.
ako ndani ya hiyo maneno.
Si ni mtoto wake.
Spora wewe uko ndani ya hiyo maneno ya kukulaga vitu ya wenyewe.
Wako pamoja huyu hata ndio wanaenda kwa bwanake huko huyu.
Ni mtoto wake. Eh?
Na ndio
Wanakula na yao.
Sasa si hata nyinyi mlikula ya
ukatoroka kwa bwana yako.
Ndio.
Karisi. Si mlikula ya Karisi.
Fanya hivi. Tuongee
Sasa na wewe
Na Karisi
tuelewane.
auntie.
na huyu hataki Karisi.
Fanya hivi. Unajua sisi wote ni watu wakubwa, sikiza auntie.
Auntie. Sasa ulikuwa unawaita,
Wacha wamalizane
Ulikula mali ya
si ulikuwa
kwanza.
Karisi.
unafikiria watakuwa side yako? Sasa ulikuwa unisaliti, ukidhani watakujoin, si ndio?
Sasa mimi
Wote si
Ulikula
nilikuwa nataka
wazuri.
mali ya Karisi kwa sababu saa ile amekuja kwa nyumba tunakula hiyo mali.
waongelesha baba ya Brian. Sasa utabaki na yeye na mtoto hana baba.
Wote wawili si watu wazuri.
Wewe ulikula maneno.
Utakaa na nani na mtoto hana baba, na unaona wangu wanachokora chokora huku kila mahali wakizurura bila chakula.
Wewe ulikula mali ya Karisi kwa sababu watoto wako walikuwa wanakosa school fees, ninawalipia.
Mimi sikukula ya Karisi. Ya Karisi sikukula maadhe.
Sasa juu
Shosho alikuwa analipia.
Ati nalipia watoto wangu shule.
inaonekana
Ndio.
Wanalipia.
Unawalipia shule na hao watoto walienda kurandaranda kwa
Na
Nawalipia
mbolea kwa sababu venye
pesa ya
sasa
mliwatesa huko
Karisi hiyo.
pesa ya Karisi.
nyumbani.
si
Na hiyo pesa ya Karisi hiyo.
Hao watoto kwanza nitawachukua.
Nakaa nini?
inakaa mnajua maisha yangu sana.
Nalipia watoto wako shule.
Au utatuaibisha huku wewe.
Wewe hebu achana na mimi.
Utatuaibisha hii kijiji yote.
Hebu achana na mimi.
Juu utafanya nini? Au utatuaibisha hapa? Kwanza naenda kupigia mzae simu saa hii, saa hii, saa hii.
Spora ndio
Naenda kupigia mzae
Piga.
Wewe sasa unafaa, wewe
simu.
mbaya kwa hiyo
hata
Hao ndio sumbua hawa.
maneno.
unafaa tu kukaa ushago.
Shosho hapa hakuna kesi.
Itabidi urudi ushago
Wacha nikapigia
Hakuna kesi.
wewe hapa uwezani.
mzae simu mara moja. Ama unasemaje? Wacha nimpigie simu.
Enda.
Nenda.
Nimeshindwa
Enda ushago.
Nenda.
kwa nini
Enda ukae ushago hapa uwezani
Nenda.
wewe kwanza wewe utanirudi hapa wewe.
wewe. Enda tukule mali.
Wewe si baba yangu.
Ai.
Na si wewe bwana yangu.
Utanijua wewe. Wenzo.
Enda ushago wewe tukule mali, ungojea shosho na huko.
Kai, mwadhani.
Lakini hata anaongea ukweli kwa sababu
Zipora tu.
Unaongea ukweli gani?
Hey.
hata ile mali ya Karisi nilikula, wewe ulikula kwa sababu watoto wako walikuwa wakifukuzwa shule, mimi nawalipia shule.
Huyu hawezi acha watu wakule mali. Ya Karisi siku
Umekula ya Karisi na umekula hii na walikula ile pesa ya Bele, pesa ya ule bwana wa Bele mlikula, wanakula.
kwani walisoma tamu ngapi? Sasa hii wako kwa barabara wakichokora. Si mliwaachilia mkiwa na sharks. Huwezi sema hivyo maadhe kwa sababu hao watoto saizi wako kwa barabara.
Sasa na nyinyi mnaongea ni kama mnajua maisha yangu sana.
Mmewafukuza nyumbani.
Si basi mjiambie.
Hapana, mimi Shiko ni kukuadvise juu siwezi taka upitie ile nimepitia.
Kwa sababu wewe siko nimetajwa wewe na hukuenda na ile njia mzuri.
Unasikia unaona watoto wangu? Sikia maadhe venye anasema. Eh?
Hukuenda na ile njia mzuri na mimi nimetajwa wewe. Mimi ni Shiko, shosho yako.
Shosho, si uliongoza kukula mali ya nani? Ya Karisi.
Nilikula kwa sababu hata mama yako alikuwa wapo na tumekula na yeye
Sasa unatakanga mimi niolewe na Karisi.
na Karisi.
Mama yako alikula ya Karisi.
Mimi nataka uolewe na Karisi.
Sasa unaamulia mtu ule mtu atamuoa, si ndio?
Kwa sababu naona hawa wengine, huyu aliolewa na Mluya hatukuelewana akakufa.
Huyo Karisi unamjua vizuri?
Karisi naona kama namjua kwa sababu anakuja kunisalimia hata kama nyinyi myuko anakuja kuniletea kachukari na kakitu.
Na unajua siku hizi watu wanavalia nini ngozi ya kondoo, ilhali wao ni mzuri mzuri ukimuona tu, si ndio?
Lakini Karisi ni mzuri. Huyu sasa leo huyu pasta huyu mimi simjui, na vile pasta siku hizi si watu wazuri.
Karisi hawezi valia ngozi ya kondoo.
Sasa umemtoa pasta, ni wapi umemtoa? Na naona kama hana pesa.
Sasa juu unamwambia story ya mtoto sijui nini.
Ni
Huoni amevaa suti? Unafikiria hiyo suti ni ya pesa ngapi maadhe?
hata kama amevaa suti mimi simtambui. Mimi natambua Karisi.
Hizi ndio nguo zinavaliwa siku hizi na watu wale wako na pesa.
Shosho, kwani mnachagulia ule mwingine mtu mwenye atamoa?
Mimi kwangu mimi ningechagua Karisi. Akitaka ningechagua Karisi. Lakini yeye mwenyewe aseme anataka nani?
So shosho wewe tamaa yako ni ya pesa, si?
Wacha amue.
Ni pesa, kwa sababu kama bila pesa tutakaa aje?
Na mwashiko ni mapenzi, si ndio?
Unaenda unaokota mtu huko wa wapi wa wapi unamlete na hana chochote, tutakula nini? Na mimi nimezeeka.
Kwa hivyo ni pesa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.